Tutawafikishia mamlaka ya bandari. Moja kubwa lililozungumzwa ni uimara wa bandari na kwamba eneo bandari ilipo kwa hakika sio eneo zuri, hasa kunapokuwa na upepo mkali wa kaskazi, ambapo usafirishaji na usafiri wa watu pia unakuwa ni changamoto. Wamependekeza maeneo mawili, upande mmoja ni Kisimani na upande wa pili huku wanaita Mbuja kama sikosei, lakini yote kwa ujumla wake tutaenda kuonana na wenzetu wa mamlaka ya bandari na tuweze kushauriana tuone namna gani bora serikali yetu ambayo ni sikivu itaweza kufanya mabadiliko ndani ya muda mfupi kwa manufaa ya taifa letu.
Tukirejea ofisini ni kujipanga na kuona namna ya kuboresha. Kubwa hasa lilozungumzwa ni kwa hitaji la kuwa na ofisi, na mimi binafsi pia baada ya kuangalia, nadhani ni sehemu ambayo tunapaswa kuanzisha ofisi yetu ndogo, kuwa na maafisa hapa watakaosimamia shughuli zetu moja kwa moja kutokea hapa wilayani Mafia. Kuna mambo mengi ya kuboresha, lakini udhibiti wake ni mgumu kutokea Dar es Salaam. Kwa haja kubwa ni katika kuboresha, lazima tuwe tuna ofisi na watendaji wetu hapa moja kwa moja.
Msimamizi wa bandari ya Mafia Ramadhani Kango ameishukuru bodi ya TASAC kwa uamuzi wake wa kutembelea Mafia na kwamba ujio wa bodi hiyo utasaidia katika kuboresha huduma ya bandari.
Kwa niaba ya uongozi wa usimamizi wa bandari, natanguliza shukrani za dhati kwa mwenyekiti wa bodi ya TASAC, mkurugenzi na msafara wake kwa ujumla kwa kuja kuitembelea bandari yetu ya Mafia kwa kuangalia changamoto mbalimbali, kutoa elimu na maagizo na kutupatia maagizo ambayo tutajitahidi kuyafanyia kazi, kwa maana tutayapeleka mbele kwa viongozi zaidi wayafanyie kazi ili kuboresha huduma zetu za kibandari katika wilaya hii ya Mafia.
Baadhi ya watumiaji wa bandari hiyo wametoa neno linaloashiria kuwa ujio wa mwenyekiti wa bodi hiyo unakwenda kuimarisha usalama wa watumiaji.
Hususan nalo gati letu kipindi cha kaskazi tunapata shida sana, huwaga linakatika, kwa hiyo tunapata tabu ya katika swala zima la usafiri. Lakini bado tulikuwa tunaomba, tumeomba tena kufanyiwa uharaka zaidi wa meli hiyo nyingine ambayo inayotengenezwa kwa ajili ya usafirishaji kutoka Mafia kwenda sehemu ya Nyamisati, lakini tuliomba kwamba wafanyie haraka iwezekanavyo na Kisiju napo watengeneze bandari kwa ajili ya usafirishaji.
Na ni matarajio yetu kwamba zile changamoto ambazo zilizopo haswa za kiusalama kwa wavuvi wetu, lakini vile vile na kwa wasafirishaji wa mizigo, nadhani baada ya ujio wao, nadhani tunatarajia tutapata majibu.
Nikiripoti kutoka Mafia mkoani Pwani, mimi ni Ahmad Nandonde.